Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Kwa mara ya kwanza tumemshuhudia Clement Mzize akiingia uwanjani katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na akionyesha ni nini ambacho upo nacho na ni kwa nini Young Africans waliendelea kumwamini na kumpa nafasi ya yeye kuendelea kuwa miongoni mwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, na waligoma kuchukua ofa kwenda kule kwa Waarabu. Sasa Clement Mzize bwana anafunguka mazito hapa kuelekea katika mchezo ambao unafuata wa kufa na kupona dhidi ya JS Kabylie. Yes, ni mchezo ambao Young Africans anapaswa kushinda goli 3 dhidi ya JS, lakini pia ni mchezo ambao Young Africans anapaswa kujitutumua ili kuweza kufuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jana Young Africans ameruhusu bao moja dhidi ya AS FAR. Ilikuwa ni maombi yao sana, kwa sababu kama wangeruhusu bao nyingi basi I think ilikuwa ina wakata au ingewatafuna pale kwenye msimamo wa kundi, lakini mpaka hivi sasa bado mambo ni mazuri kwa Young Africans. Clement Mzize anafunguka ya moyoni mara baada ya kuwa tayari tunajua kwamba Young Africans wana mastriker watatu. Umeona? Kuna Depu, kuna Prince Dube, kuna Clement Mzize mwenyewe. Hao wote ni top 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 quality strikers na wote hao wana viwango bora. Sasa moja kwa moja Clement Mzize katika mahojiano ambayo amefanya baada ya kuwa ameingia kwenye mchezo dhidi ya Waarabu alifanikiwa kusema yafuatayo. Moja, kielezea the retention of strikers, kwamba viwango vya mastriker waliopo Yanga kwa maana ya Depu, Dube na yeye Mzize, kwamba ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wana performance nzuri, lakini wanahitaji pia reaction ya kocha kuweza kutengeneza kwamba anayeanza na anayeingia basi pawe na uwiano sawa. Lakini ikumbukwe kwamba Young Africans hawana shida ya mastriker, kwa sababu ukiangalia Dube ni striker mzuri, Depu ni striker mzuri na Mzize pia ni striker mzuri na wana moment nzuri sana. Ukimwangalia Mzize kwenye kudribble ni mzuri vibaya mno, akiwa anatokea pembeni anaingia ndani. Yaani kwenye zile phalanx za pembeni, kama Yanga ipo kwenye kushambulia, mpira wa kwanza wa juu ukimpa Clement Mzize akiwa na dribble kwa kutumia mguu wa kushoto, Mzize ni mzuri sana. Aliingia dakika chache tu, lakini alionyesha makali ya ajabu sana katika mchezo ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinadhihirisha kwamba Young Africans hawana tatizo kabisa la strikers. And ukimwangalia Prince Dube kwenye kudribble ni mzuri sana kwenye kuattempt. Jana kuna moja ilikula nguzo ikarudi, akapiga ikawa ameenda nje. From there watu watalaumu kwamba anakosa na nini. Lakini niwaambie tu ukweli kwamba Young Africans wana talent au wana faida kubwa sana ya upatikanaji wa wachezaji wazuri ambao wapo nao. Depu utamtaja ni mchezaji ambaye pengine hajaonesha reaction au fighting nzuri kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Depu ni miongoni mwa wachezaji ambao wazuri sana. Lakini kuna michuano ya ligi ya mabingwa hii bwana, hii kwanza kundi ambalo Young Africans alikuwepo, ili kundi la kibabe kudadeki ni la kibabe, kwa sababu utakuja kuangalia kwamba kila timu inacheza kwa mahesabu. Ndio maana timu zote, niambieni striker ambaye amefanya vizuri kwenye ligi, yani kwenye michuano ya kundi B, yani striker labda wa AS FAR Rabat amefanya vizuri, striker wa labda wa Al Ahly amefanya vizuri.
Hakuna striker aliyefanya vizuri zaidi ya kuwa wanafunga mawinga au wanafunga viungo au ni Yanga tu ndo labda striker Dube aliwashafunga.